Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na mawaidha yetu ambayo tunaongelea mazingatio ndani ya Qur'ani al-Karim au tafakkur katika Qur'an al-Karim. Jinsi gani tutaifanya Qur'ani iweze kuishi na sisi, jinsi gani tutakavyojisogeza karibu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo kila mtu analiweza ikiwa ataamua, haiangalii kwamba huyu ana ilmu kiasi gani, kwa sababu tunachoangalia ni mazingatio katika yale anayoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tunafanya Qur'ani ndiyo dira yetu kwa vitendo, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Sehemu tuliyofikia katika darsa iliyopita, kwa wale ambao tuko nao pamoja tangia mwanzo, tulikuwa tunaongelea aina ya viburi. Sababu tukasema kiburi ni kitu ambacho kinamzuilia mtu kuweza kuifanyia kazi Qur'an, kuweza kuishi Qur'an. Kwa hiyo tutaanzia hapo katika aina ya kiburi na tukaongelea katika kiburi cha ilmu. Hapo tukamgusia bwana mmoja anaitwa Qarun. Qarun alijigamba kwamba zile mali alizonazo ni kutokana na elimu alionayo. Tutaanzia hapo darasa letu la leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo hasa au maana ya mazingatio ni kuangalia visa vya hawa mabwana wanaoelezewa ndani ya Qur'ani, kisha tuviingize katika maisha yetu ya asilia. Yaani kwenye Qur'ani usisome kisa au usisome aya kana kwamba ni hadithi, kama tunavyosema kwamba hadithi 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 njoo sijui nini. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoelezea kisa ndani ya Qur'an, kisa ambacho kimetokea, lengo lake ni wewe kuzingatia ili yasikutokee yaliyowatokea, au kama ni jambo zuri basi ulifanye ili ufike walipofikia. Sasa katika kisa hiki cha Karun, katika zama za Nabii Allah Musa alayhi salam, kutokana na mali alizopewa akaona kwamba mali zile kazipata kutokana na ilmu aliyonayo, kwa maana anajigamba kwa ilmu yake. Ndugu zangu, hii ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa, ni hatari ambayo inapelekea watu kujisahau na kuto kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya ilmu aliyowapa. Kwani ilmu ni tunu, ndugu zangu. Ni watu wangapi leo wanahangaika kutafuta ilmu lakini hawaipati ilmu? Kuna watu tangia unakuwa na akili anasoma mpaka wewe unasoma unaitwa shekhe, yeye bado anasoma na wewe unampita njiani, kwa sababu hajapata ile baraka ya ilmu. Kasoma vitu vingi lakini bado ile baraka ya ilmu hajaipata. Na kuna mwingine anasoma kidogo, Mwenyezi Mungu anamfungulia kwa muda mchache na anakuwa ni mwanazuoni mkubwa. Kwa hiyo cha kuzingatia hasa katika kisa cha Karun ni kwamba Karun kilichomponza ni ile shukurani ya kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyempa hiyo neema mshukuru, yeye akaona hapana, bali ni kwa ujanja wake na akili zake yeye mwenyewe, bali hajui kwamba hata hizo akili amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Nahl aya nambari 78 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Tumezaliwa wote tukiwa mambumbumbu, hatujui chochote. Unaanza kuuliza, baba, nini hii? Anakwambia hichi kiti. Nini? Mpaka wakati fulani mtoto anakuwa kero kwa wazazi kwa maswali mengi anayouliza, kwa sababu amezaliwa hajui chochote. Allah anasema Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, tukakujalieni tukakupeni masikio, macho na moyo. Hivi ni vitu ambavyo ni vitendea kazi ya kumfanya mtu aweze kuishi. Utakapokuwa na masikio utasikia, kisha ukiwa na macho utaona, na moyo utahifadhi. Mwisho wa siku unakuwa kwa kamili. Allah anasema la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu akhrajakum, hii aya ipitie katika kichwa chako, na Mwenyezi Mungu amekutoeni fi butuni ummahatikum, kutoka katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote. Shay'an, chochote. Watu wa lugha wanajua hiyo shay'an ina kazi gani hapo. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalieni masikio muweze kusikia yanayopita na mnayoambiwa. Wal absara, mpate kuona na mzingatie yale mnayoyaona. Wal afida, na mpate kuhifadhi na kuyaweka yale mliyoyasikia na kuyaona. Lengo lake nini? La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa qalilun min ibadi yashkurun, ni watu wachache sana wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wachache mno kwa zile neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tunajisahau, mashekhe wanajisahau, wanazuoni wanajisahau na kuona kwamba ilmu alionayo ni ya kwake yeye. Anakuwa na kibri mbele za watu, anaona kwamba huyu hajui, huyu anajua kwa sababu kapita sehemu fulani. Basi ile inamtengenezea kibri kiasi kwamba anadumaa na elimu yake kwa sababu ya kiburi alichonacho. Anashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ya ilmu aliyompa. Lakini jambo dogo tu, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Isra aya nambari 86. Nataja hizi sura na namba ili tupate kuzirejea sisi wenyewe. Ukikaa kupata muda, zirejee hizi aya uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi gani anapotuambia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayk, lau tungetaka ewe Muhammad tungeondoa yote tuliyokuteremshia. Thumma la tajid, kisha usipate au usikute, laka bihi alaina wakila, usipate wakili loya wa kukusaidia na kukutetea kwetu sisi. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka ilmu yake anaichukua. Unakuwa unasoma lakini hauelewi, unaeleweshwa hauelewi, haufahamu, unasahau. Mwenyezi Mungu hapo jua ameshachukua ilmu yake. Kwa hiyo ilmu, ndugu zangu, ni dhamana. Ilmu ni tunu, inapasa mtu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe unajigamba tu kwamba mimi najua. Na hii ni tabia ambazo tumezijenga katika vichwa vyetu. Kuna watu wanaishi na tabia hizi, maadamu amesoma basi anaona kwamba yeye anajua kuliko mwingine, au anamuona shekhe wake yeye anajua kuliko mashehe wengine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ni makosa makubwa, na haya ndio yanapelekea kuugawa umma. Leo kunakuwa na madhahib na firaq tofauti tofauti, na kila firaq na kila hizb inajiona kwamba iko sawa katika mfumo wake. Hawa wanawatukana hawa, hawa wanawasema wale, hawa wanawasengenya hawa. Ndiyo dini ilipofikia leo. Kwa sababu gani? Kila mtu anajiona ana ilmu, anajua kuliko mwingine. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 114. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kuhusu Mayahudi na Manasara. Anasema, waqalat al-yahud laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. Mayahudi walisema wakiambizana kwamba Manasara hawana lolote wale, Na Manasara wakaambizana wakisema kwamba Mayahudi hawana lolote. Allah anasema wahum yatluna alkitab, hali ya kuwa wote wanasoma kitabu kimoja, lakini hawa wameona wale hawana lolote na hawa wameona wale hawana lolote. Allah anasema kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, vivyo hivyo ndivyo walivyosema wale wasiojua mfano wa maneno hayo hayo. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kati yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale mambo wanayokhtilafiana. Angalia, Mayahudi Manasara wamehtilafiana hali ya kuwa wanasoma kitabu kimoja. Waislamu leo tunakhtilafiana mpaka inafikia tu kugombana, kutukanana, lakini mwisho wa siku tunasoma kitabu kimoja, Qur'an al-Karim, na tunasoma hadithi za mtume huyo huyo mmoja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunahitilafiana, tunagombana, tunazozana. Huu ni msiba mkubwa ndugu zangu, msiba mkubwa mkubwa, na ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hataki kukiona kwetu. Allah anatuambia tusiwe minalladhina farraqu dinahum, katika wale ambao wameifarakanisha, wameitenganisha dini yao, wakanu shia, wakawa makundi makundi. Allah hataki tukawa makundi makundi. Tena kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linafurahi katika msimamo wake, katika muono wake. Allah hataki. Leo hii kila mtu kimwambia, unasikia anasema Mtume anasema ikhtilafu ummati rahma. Hakuna hadithi hiyo, hakuna hadithi hiyo. Tusimzulie Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno, tusimwekee maneno. Hii si kauli ya Mtume mashekhe, hii ni kauli ya matabi'i waliokuwa baada ya Mtume, na walikuwa na makusudio yao, hawakuwa na maana hiyo tunayoidhani sisi kwamba ikhtilafu ummati rahma. La, tusipelekee ikhtilafu hizi wanazuoni, tuangalie sira na history, jinsi gani walivyoishi hao ambao sisi tunawafuata na kusababisha ikhtilafu. Waliishi bila kukhtilafiana. Angalia jinsi gani Imam Abu Hanifa aliishi na Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa aliishi na Imam Malik bin Anas. Angalia, na walishakaa wakafanya mdahalo. Fuatilia mdahalo wao utaona. Angalia jinsi gani ambapo Imamu Shafi'i aliishi na Imam Malik na Imam Ahmad, utaona, na baki ya wanazuoni wengine wengi ambao wengine hatuwajui, lakini tunafuata misimamo yao. Ndugu zangu, katika maudhui hii ya kiburi cha ilmu ni maudhui pana sana, lakini ni lazima turejee na tuangalie, je, hizi ikhtilafu zinatupeleka au zinaturudisha? Tunashindwa kusimamia mambo ya msingi na kudili na ikhtilafu, kudili na makundi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Rum aya nambari 32, anatuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, msiwe nyinyi minalladhina farraqu dinahum, katika wale ambao waliofarakanisha na kutenganisha dini yao, wakanu shia, wakawa makundi makundi, kila hizb, kila kundi, bima ladayhim farihun, wanafurahi kwa msimamo walionayo. Sisi tuwe ni sababu ya kuondoa hizi ikhtilafu. Naam, baki na msimamo wako, baki na fikra zako ambao naamini ziko wazi, lakini tukija katika swala la kujenga Uislamu wetu tunakuwa pamoja, kwa sababu sisi hatukhtilafiani katika asli ya dini, tunakhtilafiana katika furuu, katika matawi. Sasa wewe kwa tawi lako, kwa tabu nini? Tabu liko wapi? Tunaingia msikitini khalas, huyu anafanya hivi, lakini wote tukisema Allahu Akbar, salatu dhuhuri ni arba rakaat, rakaa nne. Hakuna ambaye katika qiyam anasoma tahiyya, hakuna ambaye katika rukuu anasoma sura al-Fatiha, hakuna ambaye katika sijida anasoma ikhlas. Wote tunasoma vile vile, nguzo ni zile zile, kwenye saumu ni vile vile, hija tunaenda ni pale pale. Kwa nini tunahitilafiana? Kila mtu abaki na swali hilo kichwa chake, na awe ni sababu ya kuondoa hizo chuki na ikhtilafu. Turejee chini na tuwe kitu kimoja.
Ndugu zangu, kwa leo ningeomba niishie hapo, maneno yasiwe mengi ya kutuchosha. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni katika wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi.